Mtazamaji wa FAY TV, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya michezo uweze kujipatia taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, lakini pamoja na zile za kimataifa. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la FAY TV. Mimi ni Anet Alex, nipo na mchambuzi wa soka Tanzania Lugano Israeli aweze kutupitisha katika usajili ambao umefanywa na Young Africans. Nini ambacho kinaenda kubadilika msimu wa 2025 2026? Lugano, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu, uhai, afya, vyote vya kusema asante Mungu.
Amina. Lugano, tumeshuhudia Yanga wamefanya usajili ambao wao peke yao wanauita kwamba ni usajili wa moto unaenda kufanya mapinduzi msimu wa 2025 2026. Wewe unadhani usajili waliofanya Yanga unaakisi nini?
Usajili ambao wameufanya Yanga ni usajili ambao umelenga kufanya maboresho makubwa sana. Bila shaka ni kwamba unaenda kutibu baadhi ya mapungufu ambayo yalikuwepo msimu uliopita. Mapungufu ambayo yalikuwepo msimu uliopita ni katika maeneo karibia yote. Sawa, lakini pungufu kubwa sana lilikuwa katika eneo la backline, hasa mabeki wa kati. Mabeki wa kati kulikuwepo na Dickson Job, kulikuwepo na ambao mpaka dakika hii wapo Bacca, Mwamnyeto pia, kulikuwepo na mabeki watatu kwenye eneo la backline, mabeki wa kati wa Yanga. Sasa usajili uliopo sasa hivi umemwongeza Frank Assinki. Ni beki ambaye alikuwa anacheza pale Singida Black Stars. Tumemuona kwa ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo wanaenda kufanya maboresho. Kumbuka wachezaji hawa mfano Dickson Job pamoja na Bacca, Ibrahim Bacca wametumika sana. Kuna kipindi tegemea watapata kama sio fatiki, huenda pia akapata kadi, itakuwaje? Na ndio kitu ambacho katika msimu uliopita Yanga walikutana nacho. Kwa hiyo wameona msimu huu waboreshe kumuongezea beki ambaye atakaa kwenye eneo la back line. Kwa hiyo utakuwa unakumbuka Azam FC walifunga Yanga mara baada ya Job, kwa maana ya Bacca kufanya makosa akala umeme. Mchezo unaofuata alikuwa ni Tabora United. Yanga walifungwa kwa sababu ya makosa kutokuwa na mabeki ambao wana tabia za mabeki. Unajua beki ana tabia nikae wapi, eneo gani, ikitokea mpira labda mtu akiwa katika eneo fulani ni mdhibiti kwa staili fulani, ana spidi hii itabidi nipunguze kwa staili hii. Kuna mbinu za kibeki. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye sio beki lazima atasumbua. Ndio maana utakuta Yanga walifungwa magoli, kuna sehemu walifungwa counter attack, yani vyote hivyo. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anakifanya Mwamnyeto, kwa sababu utakuwa unakumbuka Aziz Andabwile ndiye ambaye alichukua siku hiyo, kwa sababu Jobu mwenyewe alikuwa anaumwa, Ibrahim Bacca alikuwa na kadi. Kwa hiyo akaenda Aziz Andabwile kama beki, naye akaumia, akaingia Aucho ambaye ni kiungo akashuka kama beki. Ukawa ni uchochoro, watu akanajipitia tu, umeelewa? Makosa akafanya vile. Kwa hiyo msimu huu wakaona kuna haja ya kumuongeza beki mwingine wakati dirisha dogo. Mimi nishaye kuzungumza kwamba Yanga wana kila sababu ya kumuongeza beki wakati kwa ajili ya kwenda kuwasaidia, lakini hawakumuongeza, wamemaliza msimu vizuri. Kwa hiyo nadhani ni maboresho mazuri ambayo ameyafanya. Lakini ukiangalia katika eneo la kiungo, Balla Conte wamemuongeza ni kwa sababu ya kuchukua nafasi ya Aucho. Kiasi cha kwamba mimi binafsi, nje na matumaini ya watu wengine kwamba Aucho eneo lake limepata dawa, lakini mimi naamini limepata dawa ya aina yake, kwa sababu watu wakimvisha yale matarajio makubwa Conte, sawa, haiwezekani Conte akawa Aucho. Kwa hiyo mimi naamini Aucho atabakia kwa Aucho, Conte atabakia kwa Conte, lakini yote ni katika maboresho. Ukiangalia Conte alikuwa anachezea Sfaxien, timu ambayo ilishiriki mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ana uzoefu na anaweza kaisaidia Yanga vizuri.
Msimu uliopita tumeitazama Yanga ikicheza katika utapanyaji wa magoli na ubora wa Aziz Ki umeonekana pale. Unafikiri kuna mtu yeyote, kwa jinsi ambavyo tumeishuhudia Yanga katika mchezo wa kirafiki, kuna mtu yeyote anaenda kuchukua nafasi ya Aziz Ki?
Kwa upande wa Yanga ni kweli kulikuwa na utapanyaji wa magoli, kama nimekuelewa vizuri, kutapanya maana yake mchezaji huyu ana magoli kadhaa, hakukuwa na mfungaji mmoja. Msimu uliopita ule Aziz Ki alikuwa ndo mfungaji bora magoli 17. Walikuwa wamepishana na Faisal Salum goli moja tu, no, 21 kwa 19. Kwa kama magoli mawili kukuwa na mpishano hapa na Aziz Ki. Na msimu huu Aziz Ki hakuwa mtu wa kufunga sana, ingawaje aliondoka akiwa na magoli kama sijakosea kama 7 hivi. Aliondoka akiwa na magoli hayo. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji walifikisha magoli zaidi ya 10. Pacome, Mzize, Maxi 10 na Dube. Umeelewa? Wote hao ni wachezaji wa Yanga. Ni kweli unachokizungumza kwamba Yanga alikuwa na magoli mengi, lakini huyu ana magoli 13, huyu 14, huyu 10, huyu ngapi, yalikuwa ni mengi. Ina maana kwamba Yanga katika uchezaji wao hawamtegemei mtu mmoja kufunga kama target man. Kila mmoja anaweza kufunga, licha ya kwamba mifumo ya kocha aliyekuwa amepita walikuwa wanatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja kukaa mbele. Michezo mingi ilikuwa hivyo, inakuwa na viungo wengi. Sasa wale viungo wengi hata wao wanakuwa na nafasi ya kufikia eneo la box na kupiga mashuti na kufunga. Ndio maana Mzize na magoli akiwa alikuwa anatokea pembeni mara nyingi, wakati mwingine Pacome ana magoli mengi, alafu alikuwa yupo nani Maxim pia na magoli mengi, Aziz Ki mwenyewe alikuwa na magoli mengi, umeelewa? Yote hayo ni utapanaji wa magoli, kwamba kila mmoja alikuwa na uwezo wa kufunga. Sasa hii kwa sasa sio kwamba kwa Yanga imeshaondoka. Kwa Yanga haijaondoka sababu Pacome yuko pale pale. Mfumo sidhani kama hata kocha huyu kama atabadilisha mifumo, kwa sababu lazima atakuwa na washambuliaji wengi. Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ni mtu ambaye anapenda sana kuingia kwenye boksi. Pacome Zouzoua anaingia kwenye boksi. Mzize na anapenda vile vile, Dube ndo anakaga pale pale mbele. Kwa hiyo mimi nategemea msimu huu kutakuwa na ufungaji mwingi wa magoli, lakini kwa upande wa Aziz Ki inawezekana Aziz Ki akabaki Aziz Ki kwa sababu ukomavu na uzoefu inawezekana ulikuwa unamsaidia zaidi, lakini kuna mtu ambaye kaingia kwenye nafasi ya Aziz Ki, endapo kama ataenda kuaminika vizuri. Pacome anatumika na nafasi ya Aziz Ki, lakini kama mwalimu ataona inafaa akamweka namba 10 mtu kama Offen Chikola, ile nafasi ambayo anacheza Aziz Ki, huenda kijana huyu wa Kitanzania kutoka pale Morogoro ambaye amechezea Geita Gold FC Tabora na sasa hivi yuko Yanga, huenda akaenda kufanya mambo makubwa sana. Sema kwa sababu ya mchezaji wa Kitanzania unaweza ukachukulia poa, lakini ndio mchezaji ambaye kaifunga Yanga magoli mawili msimu uliopita. Hakuna mchezaji mwingine ambaye alifunga Yanga katika mechi moja magoli mawili, ni huyo Chikola ambaye sasa hivi yuko upande wa Yanga. Kwa hiyo naamini katika maeneo hayo, lakini bado tumezungumzia wachezaji ambao wengi sana ni wazoefu, lakini bado kuna mchezaji ambaye ameingia sasa hivi, Andy Boyle ni mchezaji ambaye kaingia, tumeona katika mechi dhidi ya Rayon Sports akifunga goli moja, lakini bado kuna baadhi ya matukio tumeona akionyesha uhatari wake. Lakini kama itoshi, kuna mtu anaitwa Okwe, Celestine Okoe ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukimuona akishika mpira ni mchezaji hatari sana anapotokea katika eneo ambalo linampa nafasi kubwa ya kucheza mpira. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao Yanga imewasajili hatari katika eneo la juu, bado mimi naamini kwamba wataendelea kusambaza mipira ambayo itaendelea kuongeza idadi ya magoli kuwa mengi sana.
Kwa namna ambavyo tumegusia maeneo yote hayo, je, unadhani mfumo wa Yanga unaendana na kocha ambaye ni mpya amesajiliwa msimu huu?
Mfumo wa kocha wa Yanga unaendana naye. Ya kocha wa Yanga ni one touch. Of course huko alikotoka hakuwa na rekodi nzuri za kufikia kwenye hatua kubwa kama tabia ya Yanga ilivyo. Na naamini kocha wa Yanga yenyewe itambeba kumfikisha kwenye hatua nzuri, kwa sababu tabia za timu kubwa za Yanga na Simba, hata kama kocha mbaya, lakini lazima hautatoka kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tofauti na huko ambako alitoka ilikuwa ni hali mbaya. Na nimeona hata jinsi anavyofundisha wachezaji wake, anafundisha one touch. Yaani hataki mchezaji akae na mguu muda mrefu katika eneo ambalo ni finyu. Anataka akupe mpira ukiwa katika eneo ambalo unaingia kwenye box, pengine ndio unaweza ukadribble kama hakuna mtu mwingine. Lakini kama kuna mtu mwingine, one touch, mwachie mtu, mambo yaendelee. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya makocha ambao watapata mseleleko kutokana na timu ya Yanga na Tabia za timu za Tanzania. Atatengeneza jina na mambo mengine yataenda kutokea ambayo naamini yatamfanya sasa kutengeneza CV nzuri huko mbele kwa maana ya kocha wa Yanga.
Shukrani sana Lugano Israel. Mimi ni Anet Alex, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok.